Aliwapatia Musa akawaongoze, lakini alipoenda mlimani kuomba, akashuka akapata wametengeneza njia, wametengeneza michongo, wametengeneza vitu za kuwa moto.
Yes. Amina.
Angalia mwanadamu wa Pipeline, venye tumetengeneza vitu wasiende, yaani tumeweka wanadamu kama miungu yetu.
Yes. Yes.
Tunasema huyu ndiye atanisaidia. Tangu lini?
Yes.
Tangu lini mwanadamu
Tangu lini akasaidia?
Yaani ningekuwa mimi ni mwanadamu alinisaidia, saa hii ningekuwa maiti.
Yes. Ungekuwa umekufa.
Nimepeana ushuhuda wa hao wanne wamesafiri, na mwenye alibaki wa pili ana mguu mmoja ulikatika akienda kukunywa pombe Machakos.
Yes. Yes. Angekuwa mwanadamu angekuwa unaishi.
Sasa wakati niliingia katika njia, nikakuja kujipata kwa nyumba sitoki, nimejifungia pale, nikipewa chakula, kuna mapepo inagonga inamwagika, Alafu wewe ukiwa hapa kando unaona ni nini, watu wanaanza kusema hii ni bangi, huyu asipewe chakula tena.
Yes. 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 Yes.
Nikaanza kuangamia.
Yes.
Lakini siku moja ni Wednesday, mtumishi wa Mungu akapita, akasema kuna kijana ambaye amejifungia kwa nyumba.
Yes. Yes.
Sasa nikwambie venye Mungu anatumana, yaani amekaa na akuli na aletwe nje.
Yes. Yes.
Mamangu akauliza, umejuaje mtumishi? Hao watu wako na upako, wanajua.
Amina.
They know.
They know.
They know.
That's why waliitwa.
Nasema nishaambiwa.
Yes.
Hako.
Yes.
Nikatoka.
Yes.
Yaani nilikuwa nafanana mzee wa miaka 90.
Yes.
Nimeimbiwa sura.
Yes.
Kwa maana naishi na ndevu.
Yes.
Sipewi nafasi.
Yes.
Sipewi hata nafasi.
Yes.
Lakini kwa uzuri wa Mungu na uwezo wa damu ya Yesu ambaye ametumana hapa siku ya leo, yaani mamangu akapatana na mtumishi wa Mungu, akamwambia huyu atakuwa mtumishi wa Mungu, huyu atahubiri.
Yes. Amina.
Mamangu akauliza huyu, akaambiwa ndio.
Yes.
Lakini mamangu angekutana na watumishi ambao wako siku ya leo, angeambiwa toa pesa ndiposa mwanao akapone.
Yes.
Saa hii ningekuwa maiti, lakini neno la Mungu lilinitosha.
Yes. Yes.
Jina la Yesu ikaniponya, jina la Yesu ikanipea nguvu.
Yes. Yes.
Sasa nikuambie, hata mamangu angeambiwa hivi, toa 100,000 ndiposa mtoto wako akuwe mzuri, hata ni laana za huku kwenu zinamwandama bila kujua.
Yes.
Hata Mungu akikutafuta anatumia shetani kama mfanyikazi, kwa maana hata imeandikwa, Mungu anasema Isaya 54, nimetuma yule mharibu.
Yes. Yes.
Mharibu ni nani?
Shetani.
Akuwe mtengenezaji wa vyombo zangu, yaani atuike mbunge ya mwili wako.
Yes. Kwa mwili yako.
Yes. Nikakumbuka Yeremia pale.
Yes.
Mungu anasema nikikushika, wewe ni shoka langu.
Yes. Amina.
Yaani nikaona venye shetani anachoka akituwekea moto.
Yes.
Nikaona venye anachoka, kumbe anatengeneza chombo kikamkate. Haleluya. Praise the living God.
Amina.
Sasa mamangu akipatana na hao watumishi, angeusha shamba, aushe ng'ombe, ause kila kitu, abaki kuwa masikini.
Yes. Yes.
Halafu mara ya mwisho ona mtu wazimu kwa soko walimalizia shamba na ng'ombe, kwa maana siwezi okolewa na ngiri, ila damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Mama, ni mara ngapi umeharibu pesa?
Yes.
Ni mara ngapi umedanganywa? Ni mara ngapi umeambiwa vitu wasiende?
Yes.
Wachana na hao watumishi, pokea bila pesa. Isaya 55, utanunua bila pesa.
Yes.
Vitu za Mungu sio za kuuza, unapewa bure.
Yes. Unapewa bure.
Ukisimama kwa Mungu, hivyo repent your sins, utatembea katikati ya mapepo na watakuwa wanakuhisi, wanapotea, kwa maana unajielewa.
Yes. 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 Amina.
Kisa nikuambie mtu wa Pipeline, wacha unafiki, wacha usharati, hata kama imekufunga kiwango gani.
Yes. Yes. Wacha usharati.
Yaani nasema kila ndoa zisizo halali, kila mchumba ameenda kutoka kwa nyumba yake, mwenye ameacha mama, mama ambaye ameacha mzee, wacha nikuambie, kinaenda kubadilika, kinaenda kubadilika, wanaenda kurudi kwao, wanaenda kurudi kila mmoja katika nyumba yake. Badilika, kila mipango ya shetani kwenda kuisambaratisha. Maandiko inasema ya kwamba Sauli alienda akabakisha, ndiposa Mungu akamkataa. Sisi hatujakuja kubakisha, ni kubeba uzao wa Mungu tumpelekee.
Amina.
Heri tuende na mtu mmoja.
Mbinguni lakini ambaye tunajua tunaenda naye wapi.
kuliko Amina.
Tusije tukakaa kama Kaini na Abeli, tukichukua mtu nje akae ndani, yaani utakuwa sure huyu ni wa Mungu, yaani hata shetani hawezi kidole.
Yes. Yes.
Sasa nikuambia, mimi nakuambia, nakuja tugusa moja imebaki, kwa maana tunaenda kumalizia na tutaomba ombi moja.
Tangaza. Yes.
Kisa nikuambia kitu moja, ninagusa kila sehemu shetani anahisi na namuelewa vizuri, kwa maana alikuwa bosi yangu na sio kiumbe kizuri.
Yes. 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 Yes.
Alikuwa ananilipa wazimu mara ya mwisho, lakini naye sasa usione niko mwembamba, niko ndani.
Yes. Amina. Umemwamuru, umeamulisha Musa.
Yes.
Amina.
Nataka niseme hivi, sina mbaya na kinaitwa pombe, chochote unatumia, shauri yako.
Yes. Yes.
Wengine wanasema maisha ni yako, yaani unaona hata kisasi cha siku ya leo kimeharibika kabisa.
Yes.
Hata kuongea kwingine, unapata msichana mdogo amebeba mimba na wako na sijui na
Yes.